Na zaidi ya watu 10 wanaripotiwa kufariki kutoka kwa mkasa huo, manusura wakiwa 134 huku wengine wengi wakiwa bado hawajulikani waliko. Tukisonga mbele, siku 3 za kuomboleza zilizotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta zimeanza rasmi hii leo. Hii ni baada ya mwili wa Mama Lucy Kibaki kuwasili humu nchini alfajiri ya Jumapili pamoja na rais mstaafu Mwai Kibaki akiwa alikuwa naye huko London, Uingereza. Mama Lucy atazikwa siku ya Jumamosi eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri. Saida Swaleh ana mengi.
Alfajiri ya Jumapili saa 10 na dakika 45, ndege aina ya Dreamliner Kenya Airways ilitua uwanjani Jomo Kenyatta ikiwa imeubeba mwili wa Lucy Kibaki, huzuni ikiwa imedhihirika kwa waliokuwa uwanjani. Ilipogonga saa 12 na dakika 10, milango ya ndege ilifunguliwa na kuongozwa na mumewe Lucy Kibaki, rais mstaafu Mwai Kibaki, pamoja na familia yao waliokuwa naye nchini Ulaya alikufariki siku ya Jumanne katika hospitali ya Bupa Cromwell. Kisha kufuatia kushushwa kwa mwili wa Mama Lucy Kibaki, vikosi vya jeshi vikifanya kazi hiyo mbele ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, Margaret Kenyatta pamoja na wakuu wengine serikalini waliokuwa hapa kumfariji Kibaki.
The Father of mercies and the God of all consolation, he comforts those who are in trouble with the same consolation we have received from him.
Kwaya ya Ikulu ikiifariji familia pia kwa nyimbo za ibada. Baadaye mwili wa mwenda zake ulisafirishwa hadi hifadhi ya maiti ya Lee, maandalizi ya mazishi yaking'oa nanga. Mama Lucy anatarajiwa kuzikwa Jumamosi katika kijiji cha Kanyage huko Othaya, kaunti ya Nyeri. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.